Nimetembelea baadhi ya textile viwanda ambavyo vina process nyuzi, vingine vina process nyuzi mpaka t-shirt, mpaka kanga, mpaka kiwanda kama hiki cha 24 Century peke yake kikioperate at a full capacity kwa mwaka kinatumia tani 24,000 ya pamba ya mkulima. Sasa mwaka huu tunazalisha tani 400,000 za pamba, ndio wakulima wetu wamezalisha. Sasa kiwanda hiki kimoja kitaconsume tani 24,000. Kwetu sisi kama Wizara ya Kilimo ni muhimu sana viwanda vya aina hii vikaoperate, kwa sababu vinavyo operate katika capacity hii ya 21 century ni viwanda visivyozidi vitatu. Kwa hiyo ukivichukua vyote jumla havili hata asilimia 10-15 ya pamba yetu havitumiki. Ingawa kwenye makaratasi tunasema kwamba pamba inayotumika ndani ni asilimia karibu 20, lakini haifiki in reality. Kwa hiyo lazima tutafanya bold decision. Kwa hiyo kama Wizara ya Kilimo sisi tutaandaa kikao kimoja ambacho tutaita Textile Association waje mezani, Ginners wawepo mezani, Wizara ya Fedha iwepo mezani, Wizara ya Viwanda na Biashara iwepo mezani, kwa sababu nashukuru waziri wa Viwanda na Biashara tumekubaliana hili, ndugu Innocent Bashungwa, kwa sababu yeye amezunguka kwenye viwanda vya textile ambavyo havioperate na ambavyo viko chini ya kiwango na havifanyi kazi. Kwa hiyo lazima tukabiliane na changamoto zilizoko kwenye textile katika nchi. Tufike mahali mwaka huu tutazalisha robota zisizozidi 700,000 kama nchi. Sasa kiwanda hiki tu kina consume robota 40,000 peke yake. Kwa hiyo tuna uwezo kabisa kama tutainua textile industry yetu kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo lakini kuna changamoto. Kwa hiyo hizo changamoto wanazokabiliana nazo tutazijua kwenye hicho kikao, ili mwakani angalau kama wizara tumeamua kuinua jineri 7 zianze kufanya operation kama wizara. Ndio mwelekeo wetu. Jineri ya Lugulu, jineri ya Sola, jineri ya Kaku, jineri ya Mbogwe. Tunahitaji jineri ya Chato ifanye full capacity. Tutahitaji jineri ya Manawa iweze kuoperate at a full capacity. Kwa hiyo hizi jineri zote zitaoperate at full capacity ili kuabsorb mahitaji.